Hizi ripoti za ENT ni mwendelezo habari za AyoTV kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Satiza Deo, unaweza kaniita Swaga. E bana, Jux ni miongoni kati ya wale artist ambao walipata nafasi ya kuperform leo hii mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama kawaida, AyoTV mara baada ya kuperform tumepata nafasi ya kupiga na story na huyu hapa anaeleza namna ambavyo alivyopokelewa, lakini nilipata nafasi ya kumuuliza, unajua kama Jux sasa hivi ni ana mtoto wa kiume anaitwa Karim, anajiandaaje kama baba akitoka nyumbani akiwa anakuja kwenye show? Huyu hapa ni Jux anazungumza hayo. Huyu hapa ni Jux mara baada ya kushuka kwenye stage katika viwanja vya Mau. Tuko naye hapa kwenye interview za AyoTV. Jux, sio mara kwanza, ni mara nyingi umekuwa unakuja Zanzibar, lakini nataka uniambie leo umeonaje vibe watoto wa Zanzibar wana?
Bwana, vibe ni kubwa na kwa kweli kuna kila sababu ya kuwa na vibe, kwa sababu tunadhani tunaiona Zanzibar ya sasa ilivyo. Maendeleo ni makubwa sana, mahoteli kila siku yanajengwa, miundombinu, kuna uwanja hapa Zanzibar, vitu vikubwa vinafanyika. Tukitaka tuongea uongo, kiukweli wa Mungu, Hussein Mwinyi kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kutoa watu kuwa na shangwe. Hii shangwe sio tu ya kampeni au nini, ni shangwe ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwa part ya hii, na mimi kiukweli naamini Mwinyi anachokifanya na nafurahi kwa sababu mimi mara nyingi kupumzika kwangu nakuwaga Zanzibar. Kwa hiyo nafurahia sana.
Jux, nataka kufahamu kati ya Jux yule ambaye kabla hajaitwa Daddy Karim na Jux huyu sasa hivi, unaondoka nyumbani unaacha familia, ukiondoka kama baba unafanya nini kwa mwanao?
Siku zote unajua Rakeem ni mdogo. Rakeem ni mdogo bado. Kwa hiyo na furaha tu kwa sababu leo sio siku yake special, leo ni siku ya mheshimiwa, sitaki kuongelea sana. Lakini all in all, Mwinyi mitano tena, Mama Samia mitano tena, Oktoba tunatiki, au sio? Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Asante kwa time yako.
Thank you.